Majina naitwa Stella Josephat Nguma, niko Wizara ya Fedha na Mipango kama msimamizi mkuu kwa upande wa mifumo inayotengenezwa na Wizara ya Fedha na Mipango. Mifumo hii inatengenezwa na vijana wa Kitanzania ambao ni waajiriwa wa Wizara ya Fedha. Wametengeneza mfumo mzuri sana ambao mfumo unaotoa control number. Unapolipia huduma yoyote ya serikali, umelipia maji, umelipia umeme, umelipia ardhi, unataka kuangalia gari yako kama inadaiwa, tayari mfumo huu umekutengenezea kitu kinachoitwa control number. Kwa hiyo unachokiuliza wewe ni control number. Ukishapewa control number yako unalipa. Kuna njia mbalimbali za kulipia hii control number. Unaweza ukatumia simu yako ya kiganjani. Na katika kutumia simu ya kiganjani kuna app ambayo ukiingia kwenye Play Store kama una Android, utaingia uandike Tanzania GPG Tanzania. Utaiona GPG ita download, alafu utaona huu mfumo uko hapa. Ukiingia kwenye hii app itakuletea taasisi zote za serikali ambazo zinatoa huduma kwa mwananchi. Kwa hiyo kinachoonyesha wewe unaweza ukaangalia bili yako, ukafanya assessment au ukaverify malipo. Haya malipo ni ya kielektroniki. Huu mfumo ni mzuri kwa wananchi kwa sababu gani? Mfumo umemwezesha mwananchi kulipia huduma ya serikali popote alipo. Una haja sana ya kusema mfanyakazi unatoroka ofisini kwenda kulipa umeme, au mkulima anaacha kulima shambani aende akalipie labda maji au ardhi pale pale shambani. Ukishapewa control number yako unaulipia kwa kutumia simu ya mkononi, au unaenda kwa wakala wa benki, au unaenda benki moja kwa moja. Katika kulipia huduma hizi kuna kitu tunaita tariffs, chaji kidogo. Chaji ni kwa yule ambaye atalipa kwa kutumia simu ya mkononi au ataenda kwa wakala, atachangia hapo kipasenti kidogo. Lakini akienda moja kwa moja kwenye dirisha la benki, hiyo ni free. Sasa mwananchi ataangalia kwenda kupanga foleni kule au kutumia instant huduma, ni yeye mwenyewe kwenye choice yake. Lakini lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa, serikali ilitaka kuweka uwazi katika ukusanyaji wa pesa za serikali na kuondoa ile mianya ambayo pesa za serikali zilikuwa zinapotea. Zilikuwa zinapotea sana kwa baadhi ya taasisi za serikali kutumia wadau wengine kuwatengenezea mifumo kwa ajili ya kukusanyia pesa, au wengine walikuwa wanatumia kama mabenki ambao kulikuwa na fees nyingi sana, tozo zilikuwa nyingi. Na kingine, serikali imeweza kudhibiti taasisi za serikali kutokuwa na akaunti nyingi sana za makusanyo ambao nao ilikuwa ni gharama kuzimaintain zile akaunti. Kwa hiyo taasisi anatakiwa awe na akaunti moja tu ya makusanyo katika kila benki kutokana na wateja wake walivyo. Serikali haijakuambia uwe labda na akaunti CRDB tu, hapana. Kama una wateja NMB, NBC, People Public Bank of Zanzibar, una wateja, yani benki yoyote, wewe unaleta taarifa zako Wizara ya Fedha na Mipango kwa kutumia utaratibu uliokuwepo. Taasisi yako itaunganishwa na hizo benki zitapewa setup kwenye GPG. Kwa hiyo zitakusanya kwa niaba ya taasisi. Na tunapokusanya kwa niaba ya taasisi maana yake ni nini? Pesa haitashikwa na mtu. Ni device kwa device. Itatoka kwenye simu yako, itaenda moja kwa moja kwenye akaunti ya taasisi husika. Na ile hela pale itakaa kwa siku 5. Yaani siku 5 za wiki. Siku ya Jumatatu asubuhi zile hela lazima zihamishiwe kwenye akaunti ya benki kuu ya taasisi husika. Kwa hiyo akaunti ya benki kuu ni kwa ajili ya kuhamishia zile pesa kutoka Commercial Bank. Kwa hiyo hiyo ni convenient na transparent katika ukusanyaji wa pesa za serikali. Kwa hiyo hii imeondoa yale manunguniko hata kwa wananchi, tunalipia huduma hatuzioni. Na tutakubaliana kwa wananchi wote, sasa hivi tunaona maendeleo mengi yanaonekana Tanzania. Tumeweza kujenga haya mabarabara makubwa, maflyover, tuna hizi miradi mikubwa kama SGR, zote ni mikakati ya serikali katika kudhibiti ukusanyaji wa pesa za serikali za ndani. Ndio maana sasa hivi serikali inaenda kifua mbele kwamba ukiangalia hata kwenye bajeti yetu makusanyo yetu ya ndani yamepanda kukompea na miaka ya nyuma. Kwa hiyo wananchi wawe huru popote wanapofanya huduma, kupata huduma ya serikali, service ya serikali, wadai control number. Na pale pale kwenye control number akishapata kitaji receipt, nayo atapewa electronic receipt. Serikali ina avoid vile vile kutumia zile paper. Tunatumia paperless nowadays. Serikali inataka kuondoa zile Pesa za kununua hizi materials. Kwa hiyo pesa sasa hivi za serikali zitaonekana. Katika sekta ya utalii, GPG imefanya kazi kubwa sana. Mfano zile haso za watalii wakija nchini. Mtalii akija anapohitaji huduma anapewa control number. Hata akiwa kule kule kwao, nchi za nje, anapewa control number. Kuna jinsi ya kutransfer, tuna online payment kwa kutumia GPG. Kwa hiyo GPG ni popote ulipo unalipia. Kama yuko nchi za nje kuna zile bank transfer kwa kutumia TIS. Nayo ni GPG na finance. Akishapewa control number anaenda kwa benki husika, hata kama yuko UK, yuko Marekani, wameelekezwa pale, kuna maelekezo kwenye online payment ya Tanzania, watakutana maelezo yote jinsi ya kutransfer, kwamba watu wa benki wameambiwa unapo transfer through Swift ni kwamba kuna sehemu ya kuingiza control number na sehemu ya kuingiza ile Swift code ya benki. Kwa hiyo instructions zote ziko kwenye maandishi ya ile instruction ya Swift. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi. GPG inawezesha popote ulipo unalipa kwa control number. Na hizo online payment zinawezeshwa na GPG kwa sababu GPG imefanya mawasiliano na kutengeneza hizi tunazoita IPI. IPI ni integrations ambazo zinafanyika kati ya GPG na hizi bank, commercial bank, hapa tunapoongelea BOT, tukiongelea nchi za nje. Wote tunaposema kwamba tuna enable online payment, ina maana kuna setups ambazo zimeingia kati ya serikali ya Tanzania kwa kutumia mfumo wa GPG ili kuwezesha makusanyo ya serikali popote ulipo uweze kuyafikisha kwenye akaunti ya taasisi husika. Niwakaribishe wananchi wote kwa furaha katika kuja kupata maelezo kuhusiana na serikali ilivyoweza kudhibiti makusanyo ya fedha za serikali katika kutengeneza mifumo mbalimbali, especially huu mfumo wa GPG, Government Electronic Payments Gateway, ambao unamwezesha mwananchi kulipia huduma ya serikali popote alipo. Ukiwa mtalii unaweza ukarequest control number kwenye nchi yako ukapewa na ukaja kwenye mbuga yoyote ya Tanzania unayotaka kuja. Ukiwa popote duniani, wewe ni kuingia kwenye website ya taasisi husika, utakutana na system yao ambayo imekuwa integrated na GPG. Kwa hiyo una query control number, utalipia popote ulipo. Karibuni katika Wizara ya Fedha na Mipango, idara ya usimamizi wa mifumo ya kifedha serikalini. Tutakuelewesha jinsi ya kupata control number, ukipata tatizo lolote, njia za kutumia, na app nyingine tumeziandaa kwa ajili ya wewe kukuwezesha kuangalia control number yako, kuangalia stage ya control number kama imeisha, ime expire, na uende wapi na usaidiwe vipi. Karibu sana Idara ya Usimamizi wa Mifumo ya Kifedha Serikalini.